Wewe umeshaachwa wapi? Wewe una mimba, njoo hapa. Huyo mwenye mimba yuko wapi? Una mimba imetisa. Sasa kwa nini hujajifungua? Nesi yuko hapa. Na anajua kuzalisha hapa, njoo hapa. Au nikwambie nikuashie moto uende hospitali. Ngoja, fungua macho. Uko tayari kujifungua? Hebu nionyeshe kabisa unataka kujifungua nione.
Ndiyo.
Uliwahi kwenda hospitali ukasemaje? Kwa nini hujajifungua na una miezi 9?
Sijajua.
Hujajua.
Ndiyo.
Unaelekea ati kwenda 10. Umewahi kufanyia operation?
Hapana.
Una watoto ngapi?
Wanne.
4.
Ndiyo.
Huyu ni watano.
Ndiyo.
Na huyu ni mfanyabiashara Zabulon. Huyo mtoto ataitwa Zabulon, sawa?
Ndiyo.
Sasa huyu hapa maana atakuwa mfanyabiashara, ndio maana wanataka uje ukatwe tumbo. Sasa sijaona kama unataka kujifungua. Ukinionyesha kwamba unataka kujifungua na kusaidia sasa hivi.
Niko tayari.
Eh?
Niko tayari.
Sioni sasa, mimi ni nabii naona, sioni.
Niko tayari baba.
Eh?
Niko tayari.
Kweli?
Ndiyo.
Uko tayari kujifungua?
Ndiyo.
Leo au kesho?
Leo.
Hata leo.
Ndiyo.
Ah, mbona basi sijaona vizuri? Bado sijaona vizuri. Nataka nikufungue. Wewe ni kabila gani?
Nyaturu.
Nyaturu. Nataka nikufungue sasa hivi.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa sababu bado sijaona nia sana. Lakini acha tu nikusaidie. Nataka nikusaidie kwa sababu kuna mtu ambaye amekuwekea kamba katika ulimwengu wa roho, na kuna wakati ulikuwa unaona unanyonyesha mtoto kwenye ndoto, yaani umezaa na ukawa una mtoto kwenye ndoto na ukawa unamnyonyesha mtoto.
Ndiyo.
Sasa huyo mtoto anakuwa na upinzani na huyu mtoto. Yule mtoto wa ndotoni yuko wapi?
Sijui.
Hujui.
Ndiyo.
Ukiingia ndotoni utajua.
Sijajua baba.
Huyo ndiye anayepinga huyu azaliwe. Namuona mchawi, na huyo mama anaitwa Mama Ana, yuko Ilongero. Naonyeshwa wamekufunga kamba tatu kama zile shanga tatu.
Ndiyo.
Shanga tatu unazo? Ulizitupaga wapi?
Ziko nyumbani.
Ziko pale juu. Ziko ngapi?
Ziko nyingi.
Nyingi.
Ndiyo.
Ziko ngapi?
Kama kwenye 12.
12. Ulitoa wapi?
Nilinunua tu kwa Wamasai.
Hapana. Ulitoa kwa Masai. Masai alikwambia ya nini?
Mimi nilinunua kama urembo.
Kama urembo. Kuna urembo unawekwa kiunoni?
Ndiyo.
Okay. Kuna kifungo cha shanga. Naomba mama aje hapa, amewahi kujifungua salama haraka haraka. Kimbia hapa. Huyu hapa. Wewe umejifungua una watoto ngapi?
Watano.
Sawa, huyu naye ni watano. Umejifungua kwa operation?
Hapana.
Haya, mkumbatie huyu mama hapa. Angalia huyo mtoto usije ukambonyeza. Mkumbatie tu. Naomba maji hapo ya birika. Kimbia. Kimbia. Ileta haraka. Muombe, muombe. Na muambukiza huo upako. Naona anaanza kupokea uchungu. Utasikia uchungu haraka. Utasikia uchungu sasa hivi. Utasikia uchungu. Msaidie. Msaidie. Msaidie hapo, mweke chini. Huyu hapa anafanyaje? Mweke hapo chini. Mweke hapo chini. Uchungu kamata. Uchungu kamata. Babadua upande huu wa kushoto kulia, alafu nyonga zifunguke, mtoto kula ageuke. Mambo yaende sawa sawa. Mambo yaende sawa sawa. Fungua mdomo. Fungua mdomo dada. Nikupe maji ya uchungu. Meza, meza. Haya, tulia hivyo hivyo, sikiliza tumbo, sikilizia. Sikia. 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 Sikia tu, sikia tu, mweke mic. Sikia maana nitaijua, naipima. Sikia. Mtoto mliomkausha huko tumboni asihangaike kutoka, na mfungua haraka sana acheze. Acheze. Acheze huyo mtoto. Acheze. Acheze haraka atoke. Ageuke, ageuke. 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 Mpe Yesu makofi maana mtoto anaanza kucheza. Anaanza kucheza, anaanza kucheza, anaanza kucheza huko ndani. Anaanza kucheza.
Anaanza kucheza. Kuna